Naitwa Lydia Charles Moyo, ni mkurugenzi wa shirika la Her Initiative, na leo hii shirika la Her Initiative kwa kushirikiana na Women Fund Tanzania kupitia mradi wetu wa Panda Digital tunazindua mfumo mpya wa lugha ya Kiswahili ambao tunauita Panda Digital SMS. Mfumo huu wa Panda Digital kwa SMS una lengo la kuwapatia wasichana ujuzi, fursa na rasilimali za kuanza na kuendesha biashara katika uchumi wa kidijitali. Panda Digital SMS ni mfumo ambao hauhitaji kuwa na simu janja na wala hauhitaji kuwa na internet ili uweze kujifunza au uweze kuunganishwa na fursa ambazo zinapatikana kwenye jukwaa hili. Panda Digital SMS ni mfumo unaokuja kama mwendelezo wa jukwaa la Panda Digital kupitia tovuti, jukwaa ambalo tulilizindua mwaka jana Aprili 2021 kwa lengo la kuwapatia wasichana ujuzi wa kuendesha biashara zao kisasa zaidi. Na tulivyozindua jukwaa hili, wasichana walikuwa wanaweza kupata ujuzi, fursa na rasilimali kwa kutumia website ya www.pandadigital.co.tz. Lakini baada ya uzinduzi tulitembelea mikoa mbalimbali ya Tanzania ili tuweze kuzungumza na wasichana, kuwapatia kwamba tuna jukwaa hili, mnaweza kujifunza. Na tulivyokuwa huko, hasa katika mikoa, baadhi ya mikoa ambayo tulitembelea kama Morogoro pamoja na Dodoma, kuna vitu ambavyo tulijifunza. Kwanza, wasichana wengi walikuwa hawana simu janja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu tayari wao kutumia hilo jukwaa letu. Lakini pili, walikuwa pia hawana internet. Kidogo wengi wao hata maeneo mengine ambao wanatokea hakuna internet ambayo ina nguvu. Na cha tatu ambacho ni muhimu, wengi walikuwa hawana elimu ya awali wanayohitaji ili ku... Naongea jamani.
Endelea tu, haina shida kwa sababu ni mic zina nguvu.
Na cha tatu, wengi walikuwa hawana elimu ya awali wanayohitaji ili kuweza kutumia majukwaa ya kidijitali. Kwa hiyo kupitia hizo changamoto tuliona kwamba jukwaa letu kwanza liko katika Kiswahili, ina maana linaeleweka, lakini pia ni bure na bado wasichana hawawezi kulipata kwa sababu hatuwezi kuwapatia wasichana wote wa Tanzania simu janja ama kuhakikisha wote tunawafikia kuwapatia mafunzo ya kupata ujuzi wa kutumia majukwaa ya kidijitali. Kwa hiyo hapo ndo tukafikiria ni kwa namna gani tunaweza kuufanya jukwaa letu likawa jumuishi zaidi, likaweza kutumika na wasichana wengi ambao wataweza kupata ujuzi na fursa bila kutumia internet, lakini pia bila kuwa na simu janja. Na mwaka mmoja tangu tumeanzisha jukwaa hili la Panda kupitia tovuti, linatumiwa na zaidi ya wasichana 4,000. Tunaamini wasichana wengi zaidi wangeweza kutumia jukwaa hili kama jukwaa hili lingekuwa alitegemei internet ama alitegemei simu janja. Sisi kama Her Initiative tunaamini wasichana wote wana haki ya kupata taarifa na ujuzi utakaowasaidia wao kuweza kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Na tusingependa kwamba baadhi ya wasichana ambao wako mijini waweze kunufaika na wale ambao wapo vijijini wasinufaike. Kwa hiyo kila msichana ana haki ya kufurahia fursa hii bila kuangalia hali au mazingira anayotokea. Na ndio hapo tulipofikiria kwamba kuna haja ya kuwa na mfumo mwingine wa kidijitali ambao msichana anaweza kusoma bila kuwekewa vikwazo vya aina ya simu ambayo anayo au internet ambayo anaipata ama hata fedha ambazo anazo. Kwa hiyo mfumo wetu wa Panda Digital SMS unaweza kusoma katika lugha ya Kiswahili, ina maana hautumii lugha ya Kiingereza, lakini pia mfumo huu uko bure, ina maana kusoma, kuenjoy fursa ni bure. Na katika Panda Digital SMS sasa hivi kuna kozi mbili, ingawa tunatarajia tukishirikiana na wadau wengine tutaweza kutengeneza kozi nyingine zaidi, lakini kwa sasa kuna kozi mbili. Kozi ya kwanza ni kozi ya soko la mtandao ambapo wasichana wanajifunza namna ya kupata masoko kidijitali, kuongeza mauzo kidijitali. Najua siku hizi kuna mwamko, watu wanauza sana, wanafanya biashara kupitia Facebook, Twitter, Instagram. Kwa hiyo ni kwa namna gani sasa unaweza kutumia majukwaa kama hayo kuweza kupata wateja zaidi. Lakini kozi ya pili ni ya muundo wa biashara wa campus, ambao tunawajaribu kuwapa wasichana ujuzi ya mtiririko wa kuwa na biashara ambayo inaweza kuwa endelevu. Kwa hiyo hapo unaweza ukajifunza vitu gani unahitaji, vitu gani urekebishe ili uweze kuwa na biashara ambayo inaweza kuwa na ushindani zaidi. Na Panda Digital SMS mimi naiona kama ni mfumo ambao ni wa kipekee zaidi, kwa sababu kama tunafahamu kuna pengo la kidijitali kati ya wanawake na wanaume, wasichana na wavulana, lakini kuna pengo kubwa la kidijitali kati ya wasichana wenyewe, hasa wa mjini na vijijini.
Kwa hiyo Panda Digital SMS ni kama suluhisho kwa wale ambao wako pembezoni mwa miji, na wale ambao wako mjini wanaweza kuendelea kutumia Panda Digital website ambayo ni kupitia pandadigital.co.tz. Sasa ni kwa namna gani unaweza kutumia Panda Digital SMS? Unatuma neno sajili kwenda 0767680463. Unatuma neno sajili kwenda 0767 680463. Na baada ya hapo utapokea ujumbe unaokuambia kwamba ujaze taarifa zako ili kumaliza usajili. Na baada ya hapo utaamua sasa wewe unataka kufanya nini. Maana taarifa utakazojaza ni jina lako, mkoa unaotokea, umri wako, na utakutana na kozi, lakini pia utakutana na sehemu ya kutangaza biashara. Sehemu ya kutangaza biashara ni sehemu ambayo wewe kama msichana utatupa taarifa zako. Biashara yako inaitwaje, namba yako ya simu, ubunifu wako ukoje. Alafu sisi kwa sababu jukwaa letu litakuwa linatumika na watu wengi, tunapokuwa tunawatumia watu fursa, tutakuwa pia tuna share biashara zako. Tuseme labda mimi naitwa Amina, biashara yangu ni hii na hii. Kwa hiyo Amina, kama sisi jukwaa letu linatumika na watu 10,000, ina maana Amina tutamtangazia kwa watu 10,000. Tunaamini katika watu 10,000 kuna ambao watavutiwa na biashara yake. Kwa hiyo pia ni kwa namna ambavyo tunajaribu kuangalia isije ikaishia tu katika ujuzi, lakini pia ni kwa jinsi gani tunaweza kusaidiana na wasichana kukuza hizi biashara ambazo wanazo. Na hivyo ndio namna ambavyo unaweza kutumia Panda Digital SMS. Labda hapa nimkaribishe mtaalamu wetu ambaye tumeshirikiana naye kutengeneza jukwaa hili ili aweze kutuelezea zaidi namna ambavyo jukwaa linatumika. Karibu.
Great, asante. Naitwa Given Edward, ni mbunifu wa mifumo ya mtandao na kidijitali na tumeshirikiana na Panda katika kuwezesha wadada wengi zaidi waweze kujifunza kuhusu ujasiriamali. Na changamoto kubwa kwa watu ambao wamekuwa katika masuala ya elimu ya mtandao muda mrefu, sekta ambayo nimekuwa nikifanya nayo kazi kwa at least miaka 10 mpaka sasa. Moja ni lugha ya content ambazo zinapatikana, especially kama unataka kujifunza ujasiriamali au ubunifu. Lakini pia changamoto ya pili imekuwa ni gharama, ambapo hata kama unaweza kuelewa lugha ya Kiingereza kujifunza ujasiriamali, but cost bado ni kubwa, either una smartphone au una laptop, lakini pia unahitaji bundle etc. And that's why kupitia Panda SMS moja ya factors kubwa ambazo zimekuwa considered ni cost kwenye upande wa mtu kujisomea. Usually mifumo mingi ya SMS inatumia gharama za per SMS ambazo unachajiwa kuanzia shilingi 50 mpaka shilingi 150 kutuma message. Lakini kwa kupitia mfumo wa Panda SMS, kama una bando lako ambalo zinaanzia shilingi 500 unapata message 1000, unaweza kujifunza kupitia SMS hizo hizo, which means kwa shilingi 500 you are able to learn two courses ambazo zinaweza kufanya wewe uwe bora zaidi kidijitali, lakini pia kwenye ujasiriamali. Na zaidi hapo ukishamaliza, unaweza kupata cheti chako ukakidownload, ili kama unahitaji kuonyesha validation sehemu yoyote basi inakuwa rahisi. Kwa yote inafanyika bila ya wewe kuwa na mtandao. Unapata tu message ya link ya cheti chako, ambapo ukienda stationery yoyote unaweza ukawapa link wakakudownloadia cheti chako. Na kuona namna gani inafanya kazi, tumeandaa a very short video ya kuonyesha moja, namna ya kujisajili, lakini mbili, namna ambavyo unaweza ukanavigate platform na kujifunza courses mbalimbali ambazo zipo. On top of that, we expect to keep on improving. Wakati tunazindua Panda website, Panda digital website, one of the things we say ni kwamba we'll keep on improving and innovate new things, kuhakikisha kwamba Panda na initiative inafikia watu wengi zaidi and remove any barriers ambazo wadada wanaweza kawa nazo katika kujiboresha, kuboresha maisha yao. So we started with the website, tukakuja kwenye SMS, and who knows how we're going to go from there. But we are going to look for different ways through which changamoto ambazo dada anazipata katika kujisomea au kujiboresha zinakuwa eradicated. Once that's done, again, I will also call you, we will share with you what we have created, and then we can move from there. Kwa sababu the focus is not on the technology, the focus is on the problem. The problem being kwamba wengi hawana access na internet, wengi hawana access na smartphone, wadada wengi hawajui namna ya kujifunza kuhusu ujasiriamali. Kwa hiyo focus haipo kwenye teknolojia. Teknolojia ni nyenzo. Focus ni kwenye tatizo lenyewe. Tunaweza tua vipi? Na kama tunaweza tukatumia teknolojia Ili kuwezesha kusaidia kuondoa hilo tatizo, basi hicho ndio ambacho kitafanyika. Lakini pia if una feedback yoyote ya namna gani tunaweza tukaboresha, au kama wewe kama dada au kama mzazi au kama mtu yoyote kuna jambo umeliobserve kuhusu changamoto wadada wanaziface kwenye ujasiriamali, wadada wanaziface kwenye kuboresha maisha yao, you can share that with us and then tunaweza tukaendelea.